Naam, hivi ndivyo ambavyo wanatoka mashabiki na wadau wa soka kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup hapa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Dar es Salaam Young Africans walikuwa vitani dhidi ya maafande wa jela jela Tanzania Prison na ushindi wa magoli 4-1 yanafanya Young Africa kusonga kwenye hatua inayofuata. Hivi ndivyo ambavyo wadau wa soka, mashabiki wa michezo jumlisha na wale wa Young Africans pamoja na wengine wapenzi wa soka wanavyotoka hapa katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, ambao leo hii umetumika kama uwanja wa nyumbani wa Dar es Salaam Young Africans kucheza mchezo wake wa nyumbani wakicheza dhidi ya Tanzania Prison. Ushindi huu wa magoli 4-1 unawafanya Dar es Salaam Young Africans kusonga mbele kwenye hatua inayofuata, kwa maana hatua ya robo fainali. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mbwembwe za wadau, mashabiki, kila mmoja akionyesha kile cha kwake ambacho amevutiwa, amekipata na ameenjoy kuweza kukipata. Hapana shaka ushindi huu wa magoli 4 unafanya wananchi wa enjoy na wafanye maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Bamako siku ya Jumatano wa kwenda kucheza dhidi mwamba huyo hapo anaenjoy, anazungumza cha kwake kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Real Bamako siku ya Jumatano. Wananchi wana mbwembwe, wana mambo leo. Unasemaje?
Ilibidi tupige 5.
Tano kivipi bwana?
Wamezingua mwanangu. Kwa sababu gani? Watoto wamepigwa 4. Alafu sisi wakubwa tunawapiga 4 vile vile. Sisi tunataka tuoneshe kwamba sisi ndio sisi. Yaani kwamba ni aibu kubwa. Wale pale wenzetu haiwezekani mtu anapigwa 4. Mtoto mdogo wa daraja la ngapi lile? Alafu sisi watu wazima tunakuja kupiga mtu. Tulia. Tulia tunapoongea sisi. Sisi ilibidi tupige 10. Ngoja nikwambie.
Hapo ndio tumekula ugali na sukari. Hata tukila ugali chumvi. Piga ugali sukari. Huo ndio utamu wa ugali na sukari.
Ngojeni sasa, ngojeni. Taratibu, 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 taratibu. Tonge taratibu, taratibu, taratibu. Mnasema jana ilikuwaje?
Jana mtoto mdogo kapigwa ngapi? Kapigwa 4.
Kapigwa 4.
Sisi wa jela jela, wazee wa gwaride, tunataka tuoneshe asukile kwamba sisi ni watu wa sio mchezo mchezo.
Wanaume.
Ukiona brand hii hapa hii, lazima uogope.
Asante baba.
Kwa hiyo unamuulizaje? Hebu muulize swali huyu ndugu yako hapa.
Nataka nimuulize hivi.
Moja tu.
Mtoto mdogo anapokuwa anatambaa, usifose akimbie.
Ndio. Ndio.
Bwana wanafurahia mbeleko. Unajua mbeleko inaonekana, mbeleko inaonekana.
Mbeleko gani?
Wewe hujaona mbeleko, wewe ulikuwa uwanjani. Mbeleko wamebebwa, wamebebwa. Wamebebwa uwanjani, uwanjani. Penalti mbili, penalti mbili, kweli kweli.
Ulivyomfunga 7 alikuwa ametimia. Ulivyomfunga 7 alikuwa ametimia.
Subiri kwanza.
Ulipewa penalti ngapi?
Wewe tusiongelee ulipewa penalti ngapi. Angalia refa mchezo wa leo ameuchezeshaje?
Baba inabidi uvue hii.
Sio kuvua, sio bwana, sio penalti bwana.
Jana mtoto mdogo kapigwa 4.
Sio penalti. Mbeleko, mbeleko. Sawa, sio kesi. Sawa, tutakutana. Tutakutana. Ndio tutaonyeshana. Subiri tukutane tuonyeshane. Nataka tukutane tuonyeshane.
Mbona kama unawapania?
Pana waambia nataka tukutane tuonyeshane mkubwa nani. Tuonyeshane.
Bana, hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa soka nchini namna ambavyo
Kwa Feitoto tunaweza kucheza mpira hata kama hayupo. Tunamuonyesha kwamba sisi Yanga ndio wale tunaokula ugali na sukari. Sio sukari tu, tuliambiwa tunakula miogo. Yaani uamini ili uwe na nguvu kula vyakula vya asili. Tunamwambia Feitoto sisi ndio Yanga. Sisi ndio Yanga.
Mimi naongeza neno la kuongea. Si ndio hivyo? Kwenye mashindano ya kimataifa. Si ndio hivyo? Kwenye vilabu vyote vya kafu. Si ndio hivyo vinavyocheza mashindano ya kimataifa? Tafuta timu inayocheza mpira mzuri, ukimwacha Yanga ni nani?
Bana, shukrani sana.
Cha mwisho.